Kwanza nitumie fursa hii kushukuru uongozi mzima wa COSOTA kwa kuona kampuni ya Soma ina tija kwenye hili na kutupatia leseni. Mchakato haukuwa mwepesi na haukuwa mwepesi kwa sababu walihitaji kujihakikishia kwamba wanapata watu sahihi wa kuweza kusimamia hili swala kwa maslahi mapana ya wasanii wa taifa hili na taifa letu kwa ujumla pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Kitu cha pili, mimi zaidi kwenye Soma nitajikita kwenye maslahi ya wasanii. Ikumbukwe Fid Q Fareed Kubanda ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Shughuli ya katibu mkuu ni kutengeneza mazingira sahihi rafiki kwa ajili ya wasanii kwa kuwaandalia vitu kama semina na warsha, mambo ya workshop na mengineyo. Kwa hiyo kwa muda au kwa miaka nimekuwa nikipambania mustakabali wa maisha ya wasanii na kujikuta niko ndani ya Soma na imetokea kwamba hili ni swala la mirabaha ambao kimsingi mirabaha ni mali ya msanii, sio mali ya serikali, sio mali ya COSOTA, ni ya msanii. Kuwa humo ndani na kwenda kuipambania kuhakikisha kwamba msanii ambaye anastahili apate mrabaha wake ni jambo ambalo linanipa furaha moyoni. Cha kwanza taelezea namna ambavyo mirabaha ina nguvu. Kwa mfano mrabaha unapelekea msanii, sio lazima uwe active ili uweze kupata active, yani kwa maana kwamba uwe unatoka ukarekodi kibao kipya, hapana. Mrabaha ni mali kwa maana ya unaweza ukarekodi kibao chako mwaka 80 lakini kinafanya vizuri mpaka leo. Kama kwa mfano labda kibao kama labda Kitambaa Cheupe cha mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, bado mzee anatakiwa endelee kuwa anaokota chochote katika mrabaha. Kwa hiyo ndo maana ya mrabaha huo kwamba ni mali yako ambayo inaendelea kuwepo kwa miaka na miaka kutokana na nguvu ya sanaa yako ambayo ushawahi kuifanya. Kwa hiyo nitajikita hapo zaidi, nitajikita katika kuhakikisha kwamba yoyote ambaye anastahili kupata mrabaha wake apate. Usiwe mrabaha kwa ajili ya watu fulani tu. Na wapo wengi ambao wanastahiki, wapo right holders wengi ambao wanastahiki. Ni muda wao na wenyewe nao pia kuona. Na katika right holders sio tu wasanii, hata watayarishaji wa muziki, waandishi, mapromota na wengineo wapo. Kuna namna ambavyo nao wanastahili kupata mirabaha, tutatengeneza mazingira nao waweze kupata.